Arusha hiyo baba, kimewaka hiyo jamani, kimewaka, kimewaka bado muda, watu wamekiwasha, wamekiwasha muda bado, umewaona hao?
Heri punda afe bora mzigo ufike. Takriban Watanzania milioni 37 waliojisajili kupiga kura leo hii huenda wakaamua hatma ya kuwachagua viongozi wanaowapendelea ikiwemo madiwani, rais na vilevile wajumbe katika taifa hilo. Ingawaje wanaharakati mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii X, Twitter na TikTok wamekuwa wakihimiza kufanya maandamano kwa minajili ya kupinga mifumo mibaya ya uchaguzi na vilevile ukiukaji wa demokrasia taifani humo. Hali ya utulivu bado imeshuhudiwa, lakini maeneo fulani na miji imeendelea kushuhudia makundi ya watu waliojikusanya kwa minajili ya kujipanga kuja kufanya maandamano. Cha kukera zaidi ni kwamba all international media have been barred from entering Tanzania. Kwa hiyo hakutakuwa na upeperushaji wa matokeo kutoka vyombo vya habari vya kimataifa, kwa mfano BBC, vyombo vya habari kutoka London. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imevipiga marufuku wasije wakaingia humo. Mtazamaji wangu, vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mapema asubuhi ya leo licha ya kwamba idadi ya watu wanaojitokeza kupiga kura ni ndogo sana. Unavyotazama picha ambazo nimekutandikia hapo, ni kana kwamba maafisa ama asasi zile za usalama wameendelea wamepiga foleni kwa ajili ya kupiga kura. Hii inaonyesha huzuni na majonzi walionayo Watanzania, kwani hakuna watu wanaojitokeza kuja kushughulikia ama kupiga shughuli hii nzima ya kuchagua viongozi wao. Haya tu ni baadhi ya maoni ambayo Watanzania wameshare kuhusiana na uchaguzi wa leo. Joseph anasema haha, polisi ndio wapiga kura. Madi, polisi ni wengi kuliko wapiga kura. Tume isipotangaza Hangaya kapita kwa kura 50,000 nchi nzima, nitashangaa sana. Adolfo akasema kura yenyewe ya kazi gani wakati chama kinachogombea ni kimoja? Vyama pinzani vimefungiwa, wajitangaze wenyewe, waongoze nchi, watajua wenyewe, hii ishakuwa tangaza. Dada mkubwa akasema vituo viko tupu, hakuna watu. Isaya akasema hao wakitoka hapo wanavaa kiraia, watapiga tena kura. Jonas akasema congratulations for peace, good luck. Idristo akasema wa hongera wanapolisi wetu kwa kupiga kura. Hao ni maoni ya Watanzania. Ezekiel Peter akacheka akasema hii nchi. Winfred Kasuva akasema wanapiga wao. Joshua Msule Mtanzania huyu akasema kweli raia wamefurika kupiga kura kama mnavyoona wenyewe pichani hapo, yaani hii ni kinaya eh? Allen Mwalenga anasema huu mgomo nimeupenda, Watanzania wamesusia kabisa kujitokeza kupiga kura. Evangelist akasema mtayapokea matokeo ama mtayakatalia mbali. Prosper akasema sasa BBC, kwa nini kichwa cha habari msingeandika polisi kwa Tanzania wapiga kura na sare zao? Isaka Maiko akasema Samia hoye. Ebeneza Jonathan, ni leo au jana, zile za mapema. Dickson, tupo vizuri kabisa, tushamaliza kutik. Seth Kevin, kwa hii nchi majeshi wanaruhusiwa kupiga kura, mbona hii nchi inatushtua kila siku? Message akasema sema polisi wanapiga kura, wa Tanzania tupo nyumbani tumelala. Kimwaga akasema Jack, polisi ndio wapiga kura. Happiness akasema wale waliokuwa wanawajaza kwenye kampeni wako wapi? Ford akasema inaonekana mwitikio ni mdogo sana. Omara Simon, kikubwa amani tu. Paul, nchi gani hii? Asasi za ulinzi zinapiga kura pia da. Hamis Ramadhan, baadhi ya Watanzania. Helnes Gideon akasema hao ni Watanzania au polisi. Sale Chele akasema askari wa kutosha. Emo Simon, bila upinzani. Katuku PK Boy akasema sema wana CCM wanaendelea mazoezi. Amadi Barongo akasema ila BBC wanafikiri wanafiki bila D2 Huwezi elewa hii post, sijui alikuwa anasema nini. Gilbert, kupiga kura kwa picha ndo maana gani? Baba Roy, BBC wale tuliosoma literature, hii post ya BBC ina maudhui na tafakari nyingi sana. Kumbuka BBC iliposta picha ya wa makarau ama polisi wale wakipiga kura. Nusura anasema mbona hamna watu? Bahati anasema Watanzania wapo wapi polisi? Walionja anasema vipi maandamano yapo kweli? Dati Warrant anasema huku mtaani makarani kwenye vituo makarani ni wengi kuliko wapiga kura. Da, Helen Wendo, si ni wanajeshi hawa saba wamepanga foleni kujidhalilisha na mabomu yao. Alex Lamek akasema nchi nzima ni wanawake. Joseph Wagati akasema ukosefu wa elimu tosha pamoja na uoga unachangia upumbavu wa kilele cha juu sana. Watanzania ni vigumu kubaini haki. Mangati akasema hawa Tanzania wana vituko, mambo mengi bila action, sisi ndio hao wanapiga kura. Samson, police officers ndo wananchi. Alafu Silas akasema hii huzuni, muungano wa taifa mawili kuishi chini ya uhuni wa mwanamke. Abubakar akasema watapiga kura polisi wenyewe. Lusimi akasema mama ameupiga mwingi sana. Taifa bure kabisa kuwahi kutokea. Kevin, are police officers voting? Benjamin, hawa ndio wamekuwa wakisema no reform no elections, na pia wamekuwa. Kwa hiyo ni maoni tu ya Watanzania. Mtazamaji wangu, taswira kamili ni kwamba hadi hivi sasa idadi ya watu ambao wanajitokeza kwa minajili ya kupiga kura ni ndogo sana. Katika picha zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zilionyesha maafisa maasasi kutoka asasi zile za ulinzi wakipiga foleni na kupiga kura. Watanzania wengi wamesema waliamua kususia kwa sababu Mama Suluhu Hassan mwisho wa siku ndiye atakayetangazwa na tume ile huru ya uchaguzi, kwani hana mpinzani. Wote waliondolewa kwa visingizio ambavyo havifai. Mtazamaji wangu, mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu vile vile yamesikitishwa sana na kile ambacho kinaendelea Tanzania, wakisema taifa hilo sasa limetumbukia katika uongozi wa uhaini, uongozi wa kikatili, taifa ambalo halina haki ya kujieleza, taifa ambalo wapinzani hawapewi nafasi yoyote na serikali imeamua kukandamiza haki za kiraia. Nitazidi kukujuza nini ambacho kitakuwa kinaendelea pale, ili mtazamaji wangu upate taswira kamili jinsi Watanzania wanajitokeza na iwapo maandamano yameanza sehemu gani, miji gani, iwapo sasa hivi hali ya ulinzi, vikosi vile vya usalama na jeshi nzima vimeendelea kuweka ulinzi taifa nzima. Ndizo taarifa za hivi sasa.